Shirika la uangalizi wa silaha za kemikali duniani limesema kwamba mchakato wa kuharibu makumi ya maelfu ya tani za akiba ya kemikali iliyotangazwa utakamilika katika wiki chache zijazo. Shirika hilo ambalo pia lilizindua maabara yake mpya ya kemikali na kituo cha teknolojia ya hali ya juu nje ya The Hague, ilionya kuwa changamoto mpya za kupambana na silaha za kemikali zinaibuka kama vile vitisho vinavyotokana na akili bandia. Tangu mkataba wa silaha za kemikali, mkataba unaopiga marufuku matumizi ya silaha za sumu kutekelezwa mwaka 1997, OPCW ilikuwa imeharibu tani 72,118 za akiba zilizotangazwa na nchi kote duniani, sawa na asilimia 99. Silaha za kemikali za tangu vita vya kwanza vya ulimwengu pia bado ni hatari sana leo. OPCW ilianzishwa mnamo mwaka 1997 ili kudumisha mkataba wa silaha za kemikali na ilishinda tuzo ya amani ya Nobel mnamo mwaka 2013. Utawala wa Rais wa Syria Bashar al-Assad ulikubali mwaka 2013 kujiunga na OPCW na kuachana na silaha zote za kemikali kufuatia shambulio linaloshukiwa kuwa la gesi ya neva na kuua watu 1400 katika kitongoji cha Damascus cha Goita. Lakini imekuwa ikishutumiwa mara kwa mara kwa mashambulizi ya silaha za kemikali tangu wakati huo. Makundi ya Waislamu wenye itikadi kali pia yanaendeleza uwezo wa vita vya kemikali ikiwemo barani Afrika, maafisa wa OPCW walionya. Nchi nyingi wanachama wa OPCW ni nchi zinazoendelea ambazo zitafaidika na kituo hicho kipya katika kupambana na silaha za kemikali. Asia Gamba, Mwanzo TV.